Kosa la 10 ambalo wanafanya YouTubers wengi ni kutokuelewa audience yako. Unajua bwana, kwenye mtandao wa YouTube kila mtu ana audience ambayo anaiaddress. Sasa usipoelewa watu wapi unao wa address, mwisho wa siku utajikuta unarukaruka au unachanganya changanya. Leo utaongea video hii, kesho utaongea video ile. Hakikisha una identify wale audience wako ambao unakuwa umewalenga. Na audience, ili uweze ku identify audience, jambo la kwanza na la msingi, hakikisha umeitambua niche. Niche yako inaongelea mambo yapi? Ukishaijua niche, maana yake itakuwa rahisi wewe kujua kwamba hii niche mimi nalenga pengine wanafunzi, au mimi nalenga pengine wamama wanaoshinda nyumbani, au pengine hii niche nalenga wazee. Kwa mfano, mtu ambaye labda ana videos, ana rekodi, anaongea kuhusu mambo ya sukari, pressure, vitu kama hivyo. Hiyo kwa asilimia kubwa anakuwa analenga wazee kwa sababu umri ambao unaathiriwa na magonjwa kama hayo ni umri fulani hivi ambao umeenda umri wa makamo. Na sasa kama unalenga wazee kama hao, itabidi kwenye video zako usiongee haraka haraka, unaongea taratibu, unaongea kwa busara, unatumia lugha nzuri, hautumii lugha za kiuniuni, kuchanganya lugha mara Kiingereza mara Kiswahili kwa sababu unaongea na watu wazima. Lakini labda channel yako, lakini pia hata mavazi, sababu unajua kabisa una address hayo mambo, unaongea na watu wa umri ulioenda, afu mavazi yako umevaa kiuni kiuni, maana yake tayari unakuwa unapishana gari la mshahara, wale audience wataacha kukufuatilia. Lakini pia kwenye audience, kosa kubwa ambalo watu wanalifanya, kosa jingine, kuchanganya audience. Yaani leo utaongea labda matatizo ya kisukari na pressure kwa wazee, lakini kesho tunakuwa tunaongea matatizo ya uzazi kwa wanawake. Sasa unakuwa unachanganya changanya audience, mara wanawake mara wazee. Kesho utaongea labda pengine magonjwa ambayo yanaathiri watoto. Sasa tunakuwa tukuelewi kwamba channel yako wewe inahusika na kitu kipi. Inabidi uchague audience moja ambayo utaihudumia kwenye mtandao wa YouTube bila kubadilika badilika. Kwa mfano mimi audience yangu ni mambo ya marketing, maana yake mimi nadili na wafanyabiashara, nawaelekeza na kuwafundisha jinsi gani wanaweza wakatafuta masoko kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, lakini pia jinsi gani wanaweza wakaingiza kipato kupitia maudhui yao kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwa namna gani wanaweza waka edit labda picha, videos ili waweze kutengeneza content zao. Maana yake mimi nimewalenga kwa asilimia kubwa wafanyabiashara. Kwa hiyo na wewe kwa content ambazo unazirekodi kupitia mtandao wa YouTube, make sure unawajua walengwa wako. Nikisema audience wako, maana yake walengwa ambao watakuwa wanakufuatilia, walengwa ambao utaweza kuwauzia bidhaa, walengwa ambao wataweza kusubscribe, kubonyeza ile alama ya kengele. Bila kufanya hivyo, basi channel yako itakuwa na yenyewe inafanya makosa. Hili ni kosa kubwa sana ambalo watu wengi wanalifanya kwenye mtandao wa YouTube. Usikose kosa namba 11 kupitia channel hii ambalo wanalifanya YouTubers wengi kwenye mtandao wa YouTube, kwa sababu kosa namba 11 ni kosa kubwa kabisa kuliko hata hili nililolitaja sasa hivi. Ili uweze kujifunza makosa yote 50 ambayo wanafanya YouTubers, na ndio kwanza tupo kwenye kosa namba 10, basi hakikisha baada ya kutazama video hii umebonyeza batani alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Pia pembeni yake kuna alama ya kengele, bonyeza hapo ili uwe unapata taarifa ya video mpya nitakapokuwa na upload kwenye channel hii. Kwa wewe ambao unahitaji kujifunze kuhusu jinsi ya kuendesha YouTube channel, jinsi ya kumonetize channel yako ambayo tayari unayo, au pengine ndio unahitaji uanze safari ya kufungua YouTube channel ambayo itakuja kukuingizia kipato hapo baadaye, usihangaike. Mwalimu wako nipo hapa, nina mafunzo ambayo yatakusaidia hatua kwa hatua tangu mwanzo mpaka mwisho, na haya mafunzo yana usimamizi wa miezi 6. Nitakuingiza kwenye kitu kimoja tutakiita challenge. Mafunzo haya mara nyingi nimekuwa nikifundisha kwa bei ya 200,000, lakini kwa sasa yanapatikana kwa shilingi 100,000 tu. Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.